Lameck anasema nilifika mahali nikasema inatosha. Kwa kweli ninaona mambo yamekuwa magumu sana kwa upande wangu. Katika chaguzi ambazo niliziona na namna ambavyo nilizungumza na wazee kwamba ni heri nichague njia hii ambayo mzee wangu alitaka, nizifanye zile kazi ambazo mzee alitaka nifanye, kwa sababu mimi ndiye niliyechaguliwa, wala nisiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa. Na kakaangu sasa hivi amechachamaa kweli kweli, anataka kutoa maisha yangu. Lameck anasema nilipata muda wa kutulia na kusema, hivi ni kweli mimi ambaye nilikataa kazi hizi leo ninazipokea kwa mikono miwili? Mimi ambaye nilikataa uchawi, nilikataa uganga, leo ninazikubali hizi kazi. E Mungu wangu, naomba unisaidie, kwa sababu sioni msaada mwingine, hakuna mtu wa kunisaidia. Watu ambao wanasema wanaweza kunisaidia wananiambia embo nenda kasujudu, kafanye hiyo kazi kwanza. Sioni nifanye nini sasa. Lameck anasema moyoni mwangu nilidhamiria, basi nitabeba jukumu hilo, nitabeba hiyo mikoba, nitaifanya hiyo kazi, lakini ni kwa shingo upande. Yani ni mtu ambaye sina option nyingine, nikubali mapito haya ambayo yatanipeleka kwenye mauti au nikubali kuyafanya hayo. Lakini mimi nimeona mwisho wa mzee wangu, mzee ambaye alifanya mambo mengi sana, nimeuona mwisho wake. Mwisho wake haujawa mzuri. Ni watu nikichunguza maisha ya mzee ni maisha yasiyokuwa na amani. Yani hicho ni kitu ambacho naona watu wanaosujudu hivi vitu wanakuwa na situation kama hiyo. Sio kwa upande wa kaka, kwa sababu mimi siko naye karibu, lakini kwa mzee wangu hata mama alisema ni mtu ambaye amejawa hofu, amejawa wasiwasi, ni mashaka, kuna muda hana amani. Lameck anasema nifanye nini zaidi ya kukubali hilo? Ndio. Lameck anasema nakumbuka hii siku ambayo niliwaza sana. Niliwaza sana. Palipambazuka asubuhi, mimi nataka kusema ndio, nimekubali. Niliambiwa tu utakaposema ndio, ina maana mimi nitafanyiwa jambo na wao wazee, na wakiongozwa na huyu mzee ambaye ni rafiki na baba, ambaye amekuwa akifanya kazi na baba. Anasema kuna utaratibu tu mwepesi tutaufanya na rasmi utakuwa umekabidhiwa, na wewe ndio utakuwa umeshika vitu vyote ambavyo viko chini ya mzee wako. Usiwaze kuhusu kakako kwa sababu hawezi kustahimili wewe utakaposimama, na yeye anajua nguvu ulizokuwa nazo, uwezo uliokuwa nao. Ndio maana anahofia kwamba endapo ukaamua kusimama unaenda kumpindua. Kwa hiyo anachokifanya ni kukuzima mapema, na wewe usikubali kuzimika. Lameck anasema basi pamepambazuka, ikawa ni siku nyingine tena mapema sana na asubuhi. Lameck anasema siku hii sasa ni siku ambayo mimi naenda kusema ndio, ndio yangu ya kunipeleka mimi nianze rasmi kufanya kazi. Ndio. Lameck anasema tulitembelewa na mgeni hapa nyumbani. Huyu ni rafiki na mama. Asubuhi sana. Na mimi kwa sababu huamka mapema sana, yani huamka mapema labda kutokana na shughuli pia ambazo nilikuwa nazifanya, mazoea kuamka mapema. Kwa wakati hodi inagongwa hapa nyumbani kwetu, mimi nilikuwa niko macho na mimi ndiye nilienda kufungua. Yani hapo sio kwamba kuna shughuli hapa nyumbani zimeanza kufanyika za usafi za nini, mapema zaidi. Nimeenda nimemfungulia mlango, akasema yeye, jamani Lameck, za siku nyingi. Nikamwambia ni nzuri, namshukuru Mungu naendelea vizuri. Akasema nimefurahi sana kukuona. Nikamwambia asante, na mimi pia nimefurahi, siku nyingi sana. Akasema ni siku nyingi sana. Ni mamako tu amekuwa akiniambia mwanangu Lameck, mwanangu Lameck, tunapishana. Nikamwambia ndio mama, mahangaiko tu ya sisi vijana tunatafuta. Akasema ni kweli. Ujio wangu umekuwa ni wa asubuhi sana. Nikamwambia karibu, japo mama naona bado hajaamka. Akasema najua rafiki yangu anachelewa kuamka, lakini nilisema lazima nije na jambo nataka kuzungumza naye mapema sana. Nikamwambia basi karibu, karibu sana. Kweli japo mazingira si unajua usiku mnakuwa nyumba iko rafu rafu nini, lakini nimkaribishe, nikaekeka vitu pale vya kuinua kuweka sawa, nikamwambia karibu sana. Na mimi nilianza kuamsha mle ndani kwa sababu ilikuwa ni mapema, na mama kujua shoga yake amekuja, basi moja kwa moja na yeye naona alishtuka asubuhi asubuhi kuna nini?
Kwa hiyo akawa ameenda kumsikiliza. Basi na mimi nikawa niko na shughuli za hapa na pale za kujiandaa kuswaki nini hivyo. Lameck anasema ujio wa huyu dada, ujio wa huyu rafiki wa mama, mimi nilikuwa najua ni ugeni wa mama. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ratiba zangu. Nakumbuka leo ndo ile siku ambayo ninaenda kusema ndio, ndio ambayo inaenda kunipeleka mimi kufanya kazi. Na nani namueleza haya? Ina maana tutakutana na mzee huyu, mzee ambaye ni rafiki na baba, ambaye alikuwa anaomba jambo hili litokee usiku mchana, kwa sababu anajua nikisimama na yeye maisha yake hayatakuwa na changamoto kama anazozipitia sasa. Lameck anasema nimejiandaa zangu pale kwa sababu leo na ratiba ngumu kidogo. Lameck anasema mama aliniita akaniambia, Lameck, vipi una ratiba gani? Nikamwambia na ratiba tu za hapa na pale. Hili la kusema nimesema ndio, ni mimi nilisema, sikumshirikisha mama. Na tayari hata wale wazee walishanitengeneza. Unajua, aliniambia haya ni maamuzi yako wewe, kwa sababu unachokiface, unachopambana nacho ni wewe, sio mamako. Mamako yeye anaangalia kwa upande wake, lakini hajui madhara yatakayotokea katika kile ambacho yanakiwaza, na hana cha kukusaidia. Hana cha kukusaidia mamako, ila atakuweka kwenye wakati mgumu. Najua unamsikiliza, lakini tazama pia mashauri yake, lakini wewe una maamuzi kwa kuangalia jinsi mambo halisi unavyoyaona. Lameck anasema nilitikia wito wa mama, nikamwambia mama, sina ratiba ngumu, nipo tu na washikaji zangu, nataka nikutane nao, tutakuwa na maongezi nao. Akasema sawa basi, kuna jambo hapa mwenzangu alikuwa amekuja kuniambia, unajua huyu ni msiri wangu, mambo mengi ambayo nimekuwa nikipitia nimekuwa nikimshirikisha na amekuwa akinishauri. Unaweza ukaona mimi ni mama ambaye sina msaada wote kwako, umetoka huko umepata matatizo, mimi nikija na kutazama, sio kwamba nakutazama mwanangu, sio kwamba nimetulia tu, nimekuwa nikihangaika sana mwanangu, nikihangaika kwa ajili ya mtoto wangu, nikihangaika kwa sababu sitamani kuona unadumbukia katika shimo ambalo nitateseka moyoni mwangu kwenye maisha yangu yote, kwa sababu nitakuwa nimeruhusu, sijapambana na kusimama mimi kama mama. Basi mimi nikamwambia mama, nini ambacho unataka kusema, unamaanisha nini? Mama akaniambia, huyu hapa unamjua, ni mtu ambaye anajua kila kitu kinachoendelea, na isitoshe ndugu yako alipokufanyia jambo la hila la kutaka kutoa uhai wako, mimi sikuweza kukaa nalo hilo kifuani. Niliondoka na kwenda kumsimulia rafiki yangu ambaye yeye huyu kuna ndoto pia alikuwa akiota sana kukuhusu, kwa sababu alibeba mzigo sana kuhusu jambo lako. Wakati unaniambia kule mama, mimi nachapwa fimbo, nachapwa fimbo na watu sijui wanatokea wapi, huyu yeye siku moja alikuja kwangu mapema sana na kunieleza mwanao yuko kwenye wakati mgumu, kwa sababu aliota ndoto ambayo haikuwa nzuri. Nikamwambia mama, ndio nakusikiliza. Akasema sasa ndo nataka umsikilize, umsikilize kwa sababu kuna vitu amekuwa akinishauri mimi na pia nimekuwa nikivifanya, japo vimekuwa na changamoto sana, lakini na wewe embo msikilize, kwa sababu mimi mama nimekuwa nikifanya na naamini mwanangu mpaka sasa hivi hapo ulipo ni hiki ambacho tulikuwa tunakifanya, sio kitu kingine. Asikudanganye mtu kwamba hiyo mizimu inakupenda wewe. Asikudanganye mtu kwamba huo mkoba ambao wewe unatakiwa kuubeba kwamba ndio unaokulinda wewe. Sio kweli. Anayekulinda wewe ni Mungu peke yake. Mungu peke yake ndo anayekulinda. Mwanangu, nimekuambia haya mambo ya kiganga, haya mambo ya kishirikina, sijawahi kutamani mtoto wa tumboni mwangu ajihusishe nayo. Najua unapata wakati mgumu kwa sababu kuna nguvu ya mashinikizo inakuja kwa kasi sana, hasa unapopitia katika kipindi kigumu, kwa sababu wanakuambia unaona, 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 wanakuambia ona sasa kinachotokea. Wakikutaka urudi uyafanye yale. Embo msikilize yeye, kwa sababu mimi nimekuwa nikimsikiliza, embo msikilize na we pia. Lameck anasema basi mimi nikasogea, sio mama, sio kwamba simfahamu, ni rafiki na mama, ila kwa sababu mimi sio mkaaji, ni mtu wa kutoka ingia toka ingia, kwa hiyo sio rahisi kuweza kumuona mara kwa mara, na ni kweli sijamuona muda. Lameck anatueleza haya katika safari yake ya maisha. Lameck anasema huyu mama akaniambia, mama yako amekuwa akikupigania sana, Unajua mama yako ni rafiki yangu angali tukiwa bado tuko wadogo. Wakati mama yako anaolewa na baba yako, kitu kimoja mimi nilimwambia, unawezaje kwenda kuolewa na mwanaume mchawi? Lakini yeye alikuwa anasema huyu ni mganga ambaye anafanya tiba. Mapenzi hatujui babako alifanya kitu gani, lakini alimuini mamako kwa sehemu kubwa sana, kwa kutumia ushawishi, kwa kutumia labda na madawa, lakini pia alishawishi familia yake na kuonekana kwamba yeye ni bora zaidi ya wanaume wote ambao walikuwa wakimfuata mama yako. Kwa nini nakueleza hayo? Nakueleza hayo kwa sababu mama yako amekuwa anasema hata kama mimi nilipita hii njia, sitaki mtoto wangu yote apite hii njia. Lakini sasa ajabu na kushangaza, katika tumbo lake mtoto maalum ndo yani maalum anatambulika kama ndo maalum aliyeteuliwa kubeba mizigo ya mzee wake, kitu ambacho mamako hajawahi kutaka, kwa sababu ameona maisha ya mzee wako mpaka dakika za mwisho. Nikamwambia huyo mama, ndio nakusikiliza. Lameck anasema huyo mama aliniambia, unatamani kushinda haya unayoyapitia? Nikamwambia kushinda kivipi? Akaniambia, si unaona hapo ulipo uko dilema, yani hujui upite njia gani. Ukikataa kubeba mikoba unapigwa. Je, utaka kwenda kubeba mikoba, usalama upo? Unahofia kwa sababu umeona mwisho wa mzee wako. Uko katikati, hujui nini cha kufanya. Lakini je, unatamani kushinda hii hali unayoipitia? Yes, tuko tunazungumza kuhusu maisha, msikilizaji, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu na sisi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Lameck anasema, nikamwambia niambie unachotaka kuniambia, mimi niko hapa na kusikiliza. Aliniambia huyo mama, wakati ninaotaota ndoto, niliwahi kuota ndoto nyingi nyingi tu kuhusu wewe, nyingi ambazo sio nzuri, ni mbaya. Nikamwambia kama ipi? Akaniambia nishie kuota ndoto, umeona hapa nyumbani kwenu, si umeona uko hapa, wewe umekuwa mganga, yani unatibia watu hapa nyumbani kwenu. Na nikaona kuna watu wengi sana wanakuja, wanapaki magari, wanapaki hivyo magari, watu wanakuja kutoka sehemu mbalimbali. Lakini wakati wewe uko hapa unasema unatibia watu, mimi nakuona jalalani. Yaani wewe huyo huyo uko hapa unaonekana unatibia watu, lakini nakuona uko jalalani. Yaani umekuwa kichaa kabisa, yani total. Na namuona mamako analia sana. Nikamwambia sasa hii ndoto kwa hiyo ina maana gani? Ina maana gani? Yani sija kuelewa. Akaniambia ukikubali kufanya haya mwisho wako hautakuwa mzuri, ila una nafuu sana ukikataa kuyafanya hayo, kwa sababu unajua hizo nguvu zitapambana na wewe, lakini ukiamua kuzishinda una nafasi ya kuzishinda. Najua ushawishi ni mwingi sana, lakini nataka nikwambie usiogope. Usiogope. Mimi na mamako tupo kwa ajili ya kukusaidia kuhakikisha unasimama na kukataa. Vita ambayo utaingia ni kubwa sana. Hofu yangu pia kuleta madhara makubwa katika familia. Una kakako ana roho mbaya, utakaposimama kupambana naye, nataka nikwambie kuna damu zitamwagika, na hivyo mambo ya mikoba ya na nini ndio yatafurahia hizo mambo, kuona damu zinamwagika, na ndicho ambacho kitaenda kutokea. Kakako kama hivi anapambana kukumaliza, anaweza hata akahamia hiyo nguvu kwenye uzao wa mamako, kwa sababu hashindwi kufanya hivyo. Huyu ni mchawi. Nikamwambia sasa, okay, umenishauri vizuri, nashukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi. Mama amekuwa akikueleza. Kwa hiyo mwisho wa siku ninashindaje? Naamini mama amekueleza mambo mengi. Niko hapa sio kwamba nataka kuwepo, Lakini hapa ninavyokuambia nimesha salenda. Nimefika mahali sasa nimeshindwa. Naona ni bora nikiangalie kilichopo mbele yangu kuliko kwa haya nayoyapitia. Lameck anasema huyu mama aliniambia, usikubali Lameck. Usikubali, madhara ya kukubali ni makubwa kuliko kukataa. Nikamwambia nawezaje kuishi tena sasa nikaendelea na shughuli zangu kama kawaida, nikafanya mambo yangu kama kawaida, nisiwe na hizi vitu vinanisumbua. Nikamwambia unajua mimi nilikuwa niko na kazi, lakini nimepata changamoto ambazo ni za aibu, na naota mandoto, naona vitu vya ajabu, naona watu waliokufa wananitokea, na navyoona sio kwamba nakuwa naona niko chumbani nimelala peke yangu, naona hivi vitu vinatokea nikiwa kwenye mazingira ya watu, watu wanaamini kabisa kwamba mimi naweza nikawa labda matatizo kichwani. Sasa nikikubali kuendelea kuishi hivyo, ni wapi hata naweza nikafanya shughuli zangu? Basi niamue kuwa mjasiriamali. Nikakutana na hilo jambo kwenye shughuli zangu, watu wanaonizunguka watatafsiri nini hiki? Kama kuna namna ya mimi kutatua hizi changamoto nilizokuwa nazo, naweza nikasema niko tayari, lakini nishaenda kwa mganga, labda sijazunguka kwa waganga wengi, nishaenda, lakini huyo mganga alisema iko nguvu kubwa sana kwa upande wa babangu ambayo hawezi kupambana nayo, lazima nirudi nibebe kile ambacho napaswa kufanya. Huyu mama akaniambia, sasa yani wewe unaenda kumpa kesi mtu ambaye na yeye ni miongoni mwao, hawezi kupata huo msaada. Nikaambia basi niambie. Huyu mama akaniambia maneno haya. Lameck anasema haya maneno ninayakumbuka kwenye maisha yangu, na nikizungumza huwa ninayakumbuka. Huyu mama aliniambia, kwanza ujue kitu kimoja, wewe Lameck, aliyekuumba ni Mungu, na hujaja hapa duniani kwa bahati mbaya. Lipo kusudi Mungu ambalo amekuleta ulifanye, na hilo kusudi sio kinyume na mapenzi yake. Shetani ndo anataka kukupeleka wewe ufanye yale ambayo ni kinyume na mapenzi yake. Na nikwambie, utakaposema mimi siwezi kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu, nitaamini Mungu tu ndo atakayenipigania katika hii vita, Mungu hawezi kukuacha wewe uaibike na hiyo vita. Atasimama upande wako na utashinda. Ni vile tu hujaamua kusimama kwamba Mungu, wewe ambaye umenilinda mpaka sasa hivi, unaweza ukaendelea kunilinda na unaweza ukaniondolea kila hila ambayo inanisonga kwenye maisha yangu. Na nikwambie, kila shambulizi litakalotumwa kwako halitapata nafasi, maana umeitambua ile ukweli, ile kweli umeitambua na umeanza kuishi ile kweli. Nilimuuliza kweli ipi? Akaniambia kweli kwamba Mungu ndiyo muumba na yeye ndio kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu, na kila mwanadamu ni mfano wake. Hawezi kukupungukia, hawezi kukuacha. Ulishawahi kupata muda wewe Lameck ukatulia tu wewe peke yako, yani ukatulia tu ukamtafakari we Mungu, ukuu wake, Ukatafakari mengi ambayo Mungu amekuvusha nayo, kukushindia. Tazama mambo kama haya, Mungu ameendelea kukushindia kwa sababu ule muhindi kwa mfano, ongeza kula ule muhindi. Sasa hivi tunazungumza tumeshamzika Lameck. Nataka nikwambie sio hizo nguvu za mzee wako, kwa sababu zingekuwa za maana zingemsaidia mzee wako asingekuwa kipofu, zingemuinua mzee wako akiwa pale chini. Lakini mbona alishindwa? Mbona haikuwezekana? Vitu ambavyo amevitumikia kwenye maisha yake tangu akiwa kijana, amevisujudu, ameviishi, kwamba vina uwezo wa kutibia watu. Mbona yeye alishindwa kupona upofu? Okay, sawa. Ule upofu ni mtoto wake ndo alimtengenezea. Yes, ni mganga wa waganga. Anasema kwamba alimchanganyia, hakuna watu wengine wa kumsaidia. Sawa, basi hayo madudu yashuke yamsaidia muondolee upofu. Kwani Yesu anatibu watu wengi? Nikwambie kitu, amua leo hii. Mimi najua kuna nguvu nyingi na kulazimisha kwa sababu umefika mwisho, lakini Lameck usikubali. Mimi nimekuja nimemwambia mama yako usiku nilipolala Nimeona msukumo nije nizungumze na wewe. Hata nilipoamka nikawa na kazi nyingine, lakini nikasema hapana, lazima nikimbie mara moja niende nikamuone Mama Lameck, na kwa sababu najua upo, nikasema nije nionane na wewe, niongee na wewe. Naweza nikawa mimi nimekuja katika mwili hivi wa kibinadamu, lakini ujumbe ni Mungu anataka usikie kwamba bado anaweza kwako. Usijiingize kwenye mambo ya kishetani. Mungu huchukizwa na mwanadamu ambaye amemuumba kwa mfano wake, halafu anaabudu na kusujudu miungu mingine. Mungu ni Mungu mwenye wivu, hapendezwi na hilo. Lameck anasema basi nakumbuka huyu mama aliyazungumza haya maneno kwa kuyarudia rudia hayo kuja kurudia rudia hayo maneno. Kiukweli alipozungumza na mimi haya maneno, kwa sababu ni kweli ndani yangu mimi sitamani. Sitamani kabisa. Mimi sitamani. Yaani kijana kama mimi nakuwa mchawi jamani. Kijana mimi kama mimi naanza kuloga. Kijana kama mimi sasa hivi naanza kufanya mambo haya. Hapana. Hiyo sio kitu kiko ndani yangu. Lameck anasema basi alinisisitiza akiniambia, fuata anachokuambia, na mimi na wewe tutakutana tena. Tutapumzika kesho, tutakutana siku inayofuata. Natamani wewe unapata muda unatulia. Pata muda tulia. Kama unaweza ukakaa hapo nyumbani au ukatafuta sehemu ambayo tulivu, wewe tulia. Tulia, mwambie Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Yaani wewe muite Mungu tu nisaidie. Katika nyakati kama hizi, nikiwa nimefika mwisho kwenye kufikiri, kuwaza kwangu umefika mwisho, Mungu nisaidie. Lameck anasema basi huyu mama aliondoka na mama alibaki akinisisitiza na akiniambia, mwanao, niko na marafiki, lakini huyu rafiki amekuwa akiniambia vitu ambavyo vimekuwa vikinigusa sana. Akimtaja rafiki yake mmoja alivyomshawishi akaenda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kuhangaika na jambo langu. Akasema alipoenda alitishwa na maneno ya yule mganga alivyomwambia kwamba yeye ndo amesimama kama kinara cha kumzuia kijana wake asifanye hiyo kazi, basi ategemee hata kuwa salama. Mama anasema niliogopa sana. Niliogopa sana kwa vitisho ambavyo aliniambia yule. Lakini nilipokutana na huyu aliniambia maneno yakanifariji, nikasema ni kweli. Tamtegemea mganga na kati napambana huku na huyu mganga, kwa nini si mtegemee Mungu? Lameck anasema mamangu anasema habari za kumtegemea Mungu katikati ya maisha ya kiganga, katikati ya maisha ya kichawi, kwa sababu mamangu aliolewa na mganga na mzee wangu. Uchawi huku umetawala, uchawi upo kwa sehemu kubwa sana. Lakini mama aliniambia hayo, na mimi nilimwambia ile dhamira ya dhati niliyokuwa nayo ya kwenda kumwambia yule mzee nimekubali. Akasema hapana mwanangu, hapana, bado tuna nafasi ya kuendelea kupambana. Kataa na wape msimamo, mwambie nimekaa nimefikiria, hapana, siko tayari. Lameck anasema ni kweli nilikutana na yule mzee na nikamwambia, unajua nilipata muda wa kutulia kama nilivyozungumza nanyi siku zile, nafikiri nahitaji muda, nimefikiria sana, nimeona hapana. Akasema Lameck, nakuonea huruma sana. Nikamwambia usinionee huruma, niko tayari kwa chochote ambacho kiko mbele yangu, lakini siwezi mimi kufanya hii kazi, nimekataa. Huyo mzee alilia nilipomwambia siko tayari, alilia, yani alilia. Akaniambia, Lameck, vitu vya mzee wako unataka vipotee hivyo hivyo ambavyo amevitengeneza na kuvipambania kwa miaka yake yote, unataka vipotee? Na haviwezi kupotea, lazima vinamtafuta mtu. Hivi vinamtafuta mtu. Nafasi ambayo ndugu yako amekaa vyenyewe havifanyi kazi na huyu. Huyu ni mchawi, huyu ni uchawi ambao ameutoa huko, anakujua yeye. Nilimwambia hapana, siko tayari. Namaanisha hapana, kama nilivyokuwa nasema mwanzo na hata sasa naendelea kusema hapana. Lameck anasema huyu mzee alilia akaniambia usifanye hivyo Lameck, kwa sababu nakupoteza na unapotea ukiwa bado kijana mdogo. Nikamwambia mzee, kama ninaweza nikapotea angali nikiwa kijana mdogo, ni bora nipotee angali nikiwa kijana mdogo, lakini sijayafuata hayo.
Sijaishi hayo, hapana. Lameck anasema nilipozungumza na huyu mzee kwanza nikaona nimemkosea sana Mungu. Yaani kufika mahali kuona kwamba shetani ndo ana nguvu zaidi, kwamba nimfuate huyo na nikamsujudie kuliko Mungu ambaye ameniumba na siku zote amekuwa yuko pamoja nami. Lameck anasema nilisikiliza kile alichoniambia yule mama. Hapa nyumbani kwetu kama ninavyokuambia, tunapoishi kwa mbele kuna mlima ambako hata kaka alikuwa ananiambia mdogo wangu twende, mdogo wangu twende. Sasa tayari kaka alishanifanyia tukio la majaribio ya kuniua. Majira yale ananiambia twende, alafu twende wawili. Nikawa nahofia anaweza akanifanyia jambo baya tukiwa kule mlimani, kwa sababu mtu ambaye ana roho ya kuua imeshamuingia, ina maana mpaka atakapokusudia jambo lake ndio moyo wake utatulia. Kwa hiyo mimi nilifikiria, nikatoka nikaenda moja kwa moja mlimani. Mimi nilienda peke yangu mlimani. Nilienda peke yangu. Lameck anasema nilitafakari sana mambo ambayo nimepitia, nilitulia muda mrefu sana. Yaani nilikaa muda mrefu nikitulia, nilitulia tu. Nilitulia tu peke yangu, hakuna kelele. Yaani kelele ambazo unazisikia labda kelele za ndege ndege ndio utazisikia. Kimya kimetawala. Lameck anasema nilikaa, ikafika saa la pili nimekaa tu. Yaani nimekaa na sizungumzi chochote, nimekaa tu natafakari tu. Lameck anasema kafika muda nikaanza kufili uchungu ndani yangu, nikalia sana. Huko niko kwenye hiyo milima ya huku kwetu, nikalia kwa uchungu sana. Mimi mgumu sana kulia, lakini nikajisikia kulia, nikajisikia kulia, nikajisikia kulia, nikalia sana, nikalia sana. Lameck anasema baadaye kajisikia kunyamaza. Sasa unapokuwa unalia, ukalia sana, ukalia sana, uchungu, unasikia uchungu kwa sababu yani nimekuwa napita mambo sielewi, yani navurugwa. Ni mtu ambaye yani nimepoteza focus kabisa, na naambiwa kwamba nitataabika na mwisho wa siku nitaishia jalalani. Huku naambiwa hivi, usipofanya utakuwa hivi, usipoenda huku itakuwa hivi, nikisema hivi naambiwa nitakuwa hivi. Yani naambiwa habari ya kesho yangu mbaya. Huyu mama pia ananiambia, nikwambie, utakapokuwa unatibia, utakapoanza kufanya kazi za wazee wako hutakuwa na mwisho mzuri. Mimi unajua naishi maisha ya amani sana. Yaani naishi maisha ya amani kwa sababu nimeona mzee wangu maisha aliishi hana amani. Hofu, yani hofu, mashaka, wasiwasi. Ni kweli anafanya anapata pesa, lakini yani ni mtu wa mahangaiko. Lakini mimi sikujihusisha nayo mambo, niko na amani tu. Hata nilivyokuwa nasoma zangu, yani niko peaceful kabisa. Nimetoka nimeenda zangu kutafuta kazi, niko na amani. Lameck anasema nakumbuka siku hiyo nimekaa sasa, nimeshalia, nimekaa nikatulia, nikasema Mungu, naomba unisaidie. E Mungu wangu, naomba unisaidie. We Mungu unayesikia, naomba unisaidie. Sasa hivi hapa najua unaniona, niko hapa unanijua zaidi ya mimi ninavyojijua. Naomba Mungu unisaidie. Siwezi kupambana hii vita, siwezi. Lakini unajua Mungu, siku zote nimekataa hiki kitu, maana nakutumaini wewe peke yako tu. Na nikamwambia Mungu, kama wewe utakuwa umekusudia hii vita, huu uchawi unimalize, basi ni wewe Mungu utakuwa umeruhusu hayo yatokee. Na ndio maana niko na kuomba Mungu, naomba unisaidie. Lameck anasema mimi hata si mtu wa kujua kuomba, wala sio wa kusema hapa takwambia nimeomba nimeomba, hapana. Si nayazungumza tu yaliyojaa moyoni mwangu, nikamaliza zangu. Na Lameck anasema basi moja kwa moja mimi nikashuka zangu mlimani, na safari ilikuwa moja kwa moja nikaenda kwanza kwa mshikaji wangu, sababu nyumbani sasa hivi nimekuwa ni mtu ambaye yani unajua shapata tukio fulani, yani kama unakuwa na sema ngoja ngoja nikae mbali na huyu mtu, yani na kakaangu, maana akiniona anaweza akaniambia jambo, kumbe akawa yuko on target, Nikajikuta naingia kwenye 18, nikalishwa chochote hapa, mambo yakatokea ndivyo sivyo. Kwa hiyo na mimi niko nafanya mambo kwa akili. Hiyo ndugu yetu anaitwa Lameck. Lameck anaendelea kutujuza haya. Lameck anasema basi nilitoka na moja kwa moja nikaenda kwa mshikaji wangu. Nilikaa huko kwa mshikaji wangu na hata nikalala huko huko kwa mshikaji wangu. Kwa hiyo sikurudi nyumbani. Lameck anasema kule kwa mshikaji wangu siku hiyo pamepambazuka. Lameck anasema nikajisikia tu nipate sehemu tena tulivu, nitulie kwanza, nitulie. Lameck anasema nikaona ni vyema nikarudi tena kule nikatulie tu, yani nipate muda tulivu, yani nitafakari, nitulie. Nilijisikia vizuri sana ile jana nilivyopata muda tu wa kutulia. Ni kitu ambacho ndio nilikuwa sikifanyi kwenye maisha yangu, yani sipati muda wa kutulia kama utulivu ule. Kwa nikaona ni kitu kizuri. Na wakati mwingine mtu unaweza ukawa unapita kwenye mapito sana, una uchungu sana, unakosa time ya kulia. Kwa hiyo vile mimi nilivyolia hata usiku, najua ile nikawa nafanya yani kama yani napata kama relief. Lameck anasema kwa hiyo ni moja kwa moja natoka kwa mshikaji, mimi nikapandisha zangu kule kule, nikapandisha zangu kule mlimani. Nimepandisha pale basi nikatulia. Nikawa nimetulia tena. Nikaendelea. Sasa leo sikuwa na muda wa kusema kutafakari sana. Leo nilikuwa nikimuomba Mungu anisaidie. Mungu naomba unisaidie. Na sikuyazungumza hayo nikiwa nayatamka ndani, yani nikiyazungumza yanatoka kwamba siyatamki, kwamba ninaya ndani, yani ninatamka kwa kusema na ongea kwa kinywa. Lameck anasema hii siku ya pili sijajua nilipata wapi nguvu. Narudia tena, mimi sio mtu wa mambo ya maombi maombi, yani namna ambavyo tumelelewa, yani hatujalelewa kwenye Uislamu, hatujalelewa kwenye Ukristo, yani si mtu kati, yani kwa lugha nzuri unaweza ukaniita mimi ni mpagani, unaweza ukaniita mpagani. Kwa mfano hata tuna family member mwingine anaitwa Hassan, mwingine anaitwa Geoffrey, mwingine ndo anaitwa kama Lameck mimi, mwingine anaitwa Juma. Yani kwa mfano kama mzee ana rafiki yake mmoja, sio alienda wapi akapendana naye, anaitwa Omari, mzee anamuita. Kwa hiyo sisi ni watu ambao hatuna dini na tumekuwa hivyo. Kuna mtu mmoja nikizungumza hii sentence ananielewa. Yani sisi ni watu kati, yani kama mpagani. Hatuna Ijumaa sisi kwamba tutaenda msikitini kwenda kuswali, na sisi hatuna Jumapili, hatuna sijui tuna Sabato sijui. Yani hatufanyi ibada yoyote. Zaidi tulikuwa tuna ibada zetu ambazo tunazifanya, ambazo hizi sasa mzee ndo alikuwa akiziongoza. Mzee akiziongoza, ina maana hizi ni ibada za mizimu. Nikisema hiyo lugha kuna mtu anaweza ukawa unanielewa. Ina maana kuna mzee, kuna siku maalum kabisa anaiandaa hapo, tutachinja nini nini, na kuna ngoma zinapigwa hapo, ngoma kweli zinapigwa hapo. Kuna maneno ambayo yanakuwa yanazungumzwa pale, anazungumzwa. Kwa hiyo wale ambao ndo kama viti, wale ambao ndo wale wenyewe sasa wenyewe na mimi wanasikia sijawahi kuwaona. Yaani kusema kwamba nimewahi kuwaona wanafananaje au wakuu wenyewe sijui, lakini hivyo yani ndo wanafurahi kwamba leo wamefurahi sana. Kwa hiyo tutachinja pale, na ili kufurahi kwa jambo lazima kuwepo kuna zoezi la kuchinja. Kwa hiyo tutachinja, mzee kwenye kuchinja anachinja, yani kuchinja nyama gawa chinja. Hata siku moja nishie kumuuliza mzee, niambie siri, kwa nini unachinja unagawa nyama? Akasema iko siri kubwa kwenye kuchinja kugawa nyama. Na kwa nini sasa? Yani lazima afanye hivyo. Nakumbuka huyu hana dini, yani ni mpagani. Nikizungumza hivi ina maana sisi ni watu ambao tuna imani zetu tofauti na hizi ambazo zinatambulika. Ndio. Lameck anasema kwa hiyo sina la kuongea, la kusema nimeomba, nimefanya. Lakini siku hii siku ya ajabu sana, kwa sababu nilifika hapa mlimani ndo nikakwambia nimetulia.
Lakini nikaanza kumwambia Mungu, Mungu naomba unisaidie. Sasa kuna namna ambavyo mtu unaweza ukawa unasema Mungu naomba nisaidie. Ni kweli maisha yangu yamekuwa hivyo kutokana na misingi niliyoikuta na mimi nimekuwa hivyo. Lakini sijawahi kuwa mfuasi wa hayo. Mimi sijawahi. Nimeeleza simulizi yangu toka mwanzo hadi nimefika hapa, mimi si mfuasi wa hiki ambacho mzee wangu anafanya. Kuna mtu anaweza akasema haukuwa mfuasi lakini uko connected. Lakini kwa kinywa changu sijawahi kukiri kwamba mimi niko upande huu. Sijawahi hata siku moja. Nilipokuwa mdogo kuna vitu ambavyo sikuwa na option nyingine, ilibidi nivifuate. Kwa mfano, kuna matambiko ambayo yalikuwa yanafanyika ambayo lazima ufanyiwe. Utafanyiwa, kuna vyakula utakula, lakini kuna umri mimi ulipofika, yani ulipofika sasa najitambua, nasema hivi vitu gani hivi bwana, mambo gani haya? Sikuyakubali. Na isitoshe nilichagua sana kusoma kwa sababu mama yangu alipenda nisome. Kwa muda mwingi mimi nilikuwa niko nje, niko nje na nyumbani nasoma, niko nje na nyumbani, narudi kwa season fulani, si nimeenda kutembelea ndugu fulani, nimeenda kutembelea, nikirudi muda umeenda, nimerudi. Lakini wako ndugu zangu ambao hayo ndo maisha yetu. Maisha yetu. Imetokea mtu amefariki, kuna taratibu zetu, inakuwa iko hivyo. Lameck anasema nilitamka neno nikisema Mungu nisaidie, si kama vile ninavyotamka siku zote kama Mungu nisaidie. Nilitamka ikiwa na feelings ndani. Kuna mtu labda unaweza ukawa unaelewa hii sentence inayozungumza, yani naitamka inatoka ndani. Mungu naomba unisaidie, simama upande wangu, unishindie katika hii vita, kila adui mbele yangu ukamsambaratishe. Nakwambia kuna maneno mimi nilikuwa nayatamka, sijui haya maneno niliwahi kuyashika lini, kuyaweka kichwani mwangu, kuyazingatia, maana nimekueleza jinsi ambavyo mimi nimeishi, lakini kuna vitu mimi nilitamka. Nilimwambia Mungu nishindie vita ambayo iko sirini, Mungu simama nishindie, na kila adui anayesimama kushindana na mimi, Mungu shughulika naye, shughulika naye. Nilimwambia Mungu nisaidie, nitie nguvu, nitie nguvu niweze kushinda hili. Nilitamka maneno kwa muda mrefu, kinywa changu non-stop, yani non-stop. Ushii kuona unazungumza vitu hata unapotamani kufumba mdomo wako huwezi kufumba. Hiki ndicho kilichonitokea mimi. Hiki ndicho kilichonitokea mimi. Lameck anasema nimeenda nimeongea, nimeongea, nimeongea. Mimi kwangu nasema nilikuwa ninaongea, naongea, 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 nani namwambia Mungu, Mungu shuka nisaidie mimi, nisaidie, niko hapa msituni, niko hapa mlimani, niko peke yangu, nisaidie Mungu, nisaidie Mungu, sitaki kuwa na mwisho mbaya, nataka niishi maisha ya kukupendeza wewe peke yako. Lameck anasema ile hali ilipokata, yani ile hali ilipokata, Lameck anasema nikakaa pale nikamsema Mungu nakushukuru sana, asante Mungu umenisaidia, mzidi kunitia nguvu, nakushukuru Mungu. Nikazungumza hayo maneno na nini na nini, nikaona nimechoka, nikaanza kurudi mdogo mdogo. Hapo sijarudi nyumbani. Na hata nilipokuwa nashuka tena huku mlimani, nilijisikia kwenda tena kwa mshikaji wangu. Ina maana nakuwa na siku hizi kadhaa ambazo sijaonekana nyumbani. Na nakumbuka siku zile mimi naondoka nikamwambia mama, yani hebu ngoja nitulize akili yangu kwanza. Ngoja nitulize akili yangu kwanza. Nataka nipate muda wa kutulia tu mimi mwenyewe. Kwa nikajua mama atakuwa hatakuwa na wasiwasi, atakuwa alielewa mimi kwamba nataka nitulize akili yangu. Lameck anasema nikarudi kwa mshikaji wangu. Mshikaji wangu sio kwamba tunakaa naye karibu na nyumbani, kuna umbali. Kwa nikaenda kwa mshikaji pale, tukakaa tukapiga story, akaniambia vipi Lameck, nikamwambia ndio hivyo, niko tu sasa hivi nimetulia tu hapa, nimetulia. Akaniambia umetulia ukimaanisha nini? Nikamwambia niko nimetulia hapa, nikwambie ninamgoja Mungu. Akacheka, akaniambia Lameck, Unamgoja Mungu. Unamgoja Mungu anakukuta wapi? Unamngojea wapi? Nikamwambia niko hapa moyoni mwangu namgoja Mungu. Maana sasa nifanye nini sasa zaidi tu ya kumgoja Mungu? Akasema haya. Kwa hiyo nikamwambia nataka nipumzike tu. Unaenda wapi? Yaani unaendaga wapi Lameck? Unakaa muda mrefu. Nikamwambia kuna mambo yangu tu nayafuatilia. Hapo mshikaji wangu ana shida, tunafahamiana kitambo sana, basi mimi nikachill pale. Lameck anasema sikurudi nyumbani ule usiku, nililala pale pale kwa mshikaji wangu. Lameck anasema usiku huu, hii siku ya pili tangu nimeenda kule kwenye ule mlima, siku ya pili. Lameck anasema usiku niliota ndoto. Lameck anasema niliota ndoto mimi na kakaangu. Yani tumekutana mimi na kakaangu macho kwa macho. Sasa mimi nilikuwa niko sina chochote mkononi. Kakaangu alipokuwa anakuja alikuwa mikono yake ameiweka nyuma. Kwa hiyo mimi kwa sababu nilikuwa tayari na hofu kwamba kakaangu ni adui yangu, kakaangu anataka kuniua, na sio habari za kusikia kwa watu, ni kweli kaka anataka kutoa maisha yangu. Yani kwenye ndoto tumekutana sasa mimi na kakaangu. Lameck anasema yani tukiwa tupo tunazungumza, kakaangu alianza kunishambulia kwa maneno akisema, mnafiki mkubwa wewe, mnafiki mkubwa, afu eti unazuga eti mimi hivyo sio vitu vyangu, mimi sitaki, wananilazimisha lakini nimekataa. Kwani mimi najua kitu gani? Unazungumza hayo maneno lakini kumbe moyoni unataka hii nafasi. Kwa nini unaishi maisha ya unafiki? Kwa nini usionyeshe tu uhalisi yako kwamba bro, mimi nataka hiyo nafasi? Kwa nini unaanza kutafuta magenge ya watu eti waje wakupambanie upate nafasi? Lameck anasema yani hii ni ndoto mimi naota, kwa sababu kaka alishawahi kunitamkia maneno kwamba mimi mnafiki. Kipindi kile ambacho inaonekana mimi ndio ninakabidhiwa kila kitu, akisema acha unafiki bwana, usitake kuniongelea uongo hapa kati najua nini kinachoendelea. Mimi nikaanza kujitetea, nikanaambia sio hivyo kaka, siwezi kukubali hiyo nafasi hata siku moja. Naamini unakumbuka haya maneno ambayo niliwahi kumwambia kakaangu pale ambapo mimi naonekana ndo ninatakiwa nikabidhiwe. Lameck anasema sasa hapa kaka hakuwa anazungumza tu. Lameck anasema nikiwa katika mazingira yani sielewi, kaka alinichoma kisu. Alinichoma kisu maeneo ya kifuani. Alafu akakishindilia kile kisu. Lameck anasema nikamwambia sasa kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini tunauana na sisi ni ndugu? Kakangu akaniambia yani kufa kwako ni furaha yangu. Kufa kwako ni furaha yangu. Huwezi ukaishi na mimi nikaishi. Lazima moja afe. Lazima moja afe. Mimi nikamwambia kaka, kisu kikiwa kipo ni yani kikiwa kipo kifuani. Nikamwambia lini nilikukosea hata uone nastahili mimi kufa? Akasema hujanikosea chochote, ila uwepo wako ni madhara kwangu mimi, lazima ufe, lazima ufe. Akachomoa kile kisu chwa. Kwenye ndoto naona yani zile damu zikaruka, akawa anakuja kuingiza kisu cha pili. Lameck anasema wakati anakuja kunishindilia kisu cha pili, nikaona mkono wa kaka umeishia karibu kabisa na kifua changu, yani karibu kabisa na kifua changu. Lakini hii ni ndoto, sio kwamba ni kitu kinatokea kwenye mwili huu wa, kinatokea kwa nadharia au tunasema yes, yani sio kinatokea kwa uhalisia, naona ni ndoto naota. Yes. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Lameck. Oh, muda wangu umeisha kumbe. Okay. Sawa. Sawa. Nikushukuru sana msikilizaji kwa kunipa nafasi siku njema ya leo. Mimi nikukaribishe kesho. Nikukaribishe kesho tuungane pamoja tuyasikie haya ndugu yetu anaitwa Lameck anaendelea.